Mimi nataka nimwambie kitu kimoja.
Siri hii dunia ina siri.
Unajua Simba wana kitu kimoja. Mashabiki wao wamepakwa mafuta. Miaka ya nyuma hapa walikuwa wanaandamana kwamba uongozi ni mbovu, si ndio? Wakaandamana, mwisho wa siku uongozi ule ule ukaja ukapigwa puti yani ya nje, wakapiga rangi, ule ule ndio unaendelea, si ndio? Kwa hiyo ubovu wa uongozi ndio unaoleta wachezaji kwenye timu ambayo ina nini? Ina fedha.
Kwa hao wachezaji waliokuja ni wabovu tu yani.
Sasa wabovu wa mikopo wengine wakina Kibu kama wameshaona kwamba hali ni ngumu, wanaenda kwenye vilabu ambavyo vina nini, vina mzigo. Kwa mfano kama Kibu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kibu ngoja ngoja ngoja.
Lakini she kabla hajaendelea, sikia atoe kauli yake.
Kibu asubiri subiri subiri kidogo. Subiri.
Yaani wachezaji wa Simba tumepaka mafuta.
Ngoja.
Abadilishe kwanza kauli yake.
Yaani maana ya kupakwa mafuta upendeze, uwe na muonekano mwingine.
Huyu alitumia falsafa, alitumia tafsida.
Unaona? Sasa huyu unasikia?
Simba hatuwezi kupaka mafuta sisi.
Hawa wanaaminishwa kwamba uongozi uliopo utawapa manufaa ya nini? Ya kuongoza Simba. Na sisi tumeshukuru sana kubaki wale wale. Yaani kubaki wale wale. Tumepata njia ya kupita kwa sababu kwa mfano kama Kibu Dennis alipewa nusu hela, akaambiwa nenda Marekani,
Sio nusu hela, alipewa hela yote. Kibu Denis kapewa hela yote.
ukirudi utamaliziwa shilingi 500 yako. Amerudi kawaambia bwana, mzigo wangu uko wapi? Oh, twende Misri kwanza, afu ukirudi tutaangalia jinsi ya kukulipa. Akasema hamna, vilabu vyenye hela vipo. Akaja kuchukua mzigo sehemu upande wa pili, akasaini, tukamwambia tulia.
Wapi?
Lameck Lawi tumempeleka nje miezi 6 tu, atarudi ataingia Jangwani.
Ngoja sama, kwa unataka uniambie Kibu Dennis Prosper inaweza kuwa ni surprise tarehe 4.
Sasa kumbe nini? Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga waje uwanjani. Kuna surprise kubwa mno, kubwa.
Sasa mbona na Kibu pale hivi namba itakuwaje namba pale?
Unasikia blaza? Sisi tunataka tuonyeshe mpira ufalume wa kuwa mkubwa hapa Tanzania, tuwamalize kwanza, kwa sababu ukitaka kummaliza mtu chukua silaha zake zote ziweke, hata kama hazichezi weka pale, weka pembeni, alafu unamwambia unafanya nini? Tunawapiga goli 8 tarehe 8 mwezi wa 8.
Acha ngoja tarehe 8 mwezi wa 8 goli 8.
Goli 8. Bro.
Unajua watu hatakuja uwanjani wanavyozungumza hivi.
Gemu ya goli 5.
Uwanjani tutakuja.
Gemu ya goli 5. Pacome aliwauliza mashabiki wa Yanga, mbona mnashangilia hivi, kuna nini?
Tutakuja uwanjani.
Tukamwambia hawa walitufungaga goli 5, akamwambia da, mngeniambia nilivyoingia kwenye pitch tungewafunga 10.
Lakini
Pacome huyo. Sasa Dube anajua taarifa yao, Pacome anajua taarifa yao, Baleke anajua taarifa yao. Sisi tumeshawaambia tunataka magoli. Tunataka magoli yawe 8.
Tarehe 8.
Tarehe 8 magoli 8. Tarehe 5 walipigwa 5.
Sikiliza. Kwa upande wa Simba au sio bana? Waliokuwa wameuza game tushawatoa wote.
Kwa ile kumbe waliuza game eh?
Waliuza game.
Nani na nani?
Hawa nakumbuka hiyo mechi ilikuwa Simba na Yanga.
Unamkumbuka? Nani aliyeuza game pale?
Aliuza game pale ilikuwa ni Chama, tumewapa.
Chama aliuza game.
Inonga tushamtupa mbali sana. Au sio bana? Baleke ndo hatutaki kumuona amemchukua. Yaani wao walikuwa wanawadanganya kwamba ukifanya hivi njoo huku, ukifanya hivi njoo huku. Lakini awamu hii mzee nakwambia hiyo tarehe 8 wanajificha, mimi nakwambia.
Eh bwana, umesikia jamaa amesema Baleke aliuza, Chama na nyinyi ndio mmewachukua waliouza.
Umeona sasa hivi nywele ziko hapa, umeona hizi nywele hizi hapa.
Ngoja brother nikwambie kitu kimoja.
Umeona hizi nywele? Hiyo mpaka tarehe 8 nywele ziko huku, mimi nakwambia ukweli.
Mimi siwezi nikawacheka mashabiki wa Simba na timu yao. Kwanza katika klabu ambayo imetuchangia ushindi mwaka huu wa magoli 7 na pointi 6, wa kwanza ni Simba. Anakuja KMC.
Mmetoa hela, mmetoa hela, mmetoa hela.
Hivi mimi niache kununua magoli timu nyingine nipe magoli 20 ninunue magoli kwa Simba? Haiwezekani. Udhaifu wao ndio umenipa mimi chance ya kutangaza ubingwa bado mechi 5.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.